Habari wa Tanzania. Tafadhali leo naomba unisikilize kwa umakini sana. Leo naomba tutazame swali moja tu. Kwa nini Tanzania ni nchi maskini? Sasa kwa zaidi ya miaka 10 mimi nimekuwa nikijiuliza hilo swali. Na kama utawauliza Watanzania kwa nini Tanzania ni maskini, unaweza kupata majibu tofauti. Wapo watakaokuambia kwamba Tanzania ni maskini kwa sababu ya CCM. CCM mbovu, katiba mbovu. Wengine watakwambia kiwango kikubwa cha rushwa na ufisadi. Wengine watakwambia Tanzania ni maskini kwa sababu ya sera mbovu za uwekezaji. Wapo watakaokuambia ukosefu wa viwanda. Wengine watakwambia Tanzania ni maskini kwa sababu wanaita lack of technology. Yaani kila mtu atakupa sababu mbalimbali. Lakini ndugu wa Tanzania, mimi nataka niwaeleze ukweli. Kinachofanya Tanzania kuwa maskini, kwanza ni viongozi wabovu, viongozi wasio na maono na wabinafsi. Nchi hata kama iwe na rasilimali nyingi kama mchanga wa bahari, kama viongozi ni wabovu, kama viongozi ni wabinafsi, yani rasilimali zote zinauzwa, zinauzwa kwa kutumia mikataba feki, zinauzwa kwa kutumia sera mbovu za uwekezaji, na Watanzania au wananchi ambao walitakiwa kunufaika na hizo rasilimali wanaachwa na umaskini wao vile vile. Zipo baadhi ya nchi ambazo hazina rasilimali kabisa. Kwa hiyo kama nchi haina rasilimali kabisa, lakini imefanikiwa kupata viongozi bora, maana yake akili za wale viongozi ndio zinakuwa mtaji wa kwanza, ndio zinakuwa primary source, yani ndio zinakuwa mtaji wa hiyo nchi. Kwa hiyo nchi hata kama haina rasilimali kabisa, kama imepata viongozi wazuri, wale viongozi wanaweza kuiongoza hiyo nchi na hiyo nchi ikawa tajiri, ikawa na uchumi mkubwa, ikawa mfano wa kuigwa. Sasa ngoja nikupe baadhi ya mifano. Bila shaka unafahamu kuna nchi inaitwa Singapore. Singapore imewahi kutawaliwa na Uingereza. Zamani kabisa Uingereza waliwahi kuweka base yao ya kijeshi, walijenga bandari kule. Kwa hiyo Singapore ilipata uhuru mwaka 1963. Singapore ni miongoni mwa nchi ambazo hazina rasilimali kabisa. Yaani Singapore hakuna madini, hakuna gesi, hakuna hata ardhi ya kilimo hakuna. Singapore hakuna mbuga za wanyama. Yaani kwa kifupi Singapore hawana rasilimali kabisa. Lakini Singapore wamepata viongozi bora. Yaani viongozi wa Singapore wao walikuwa wanatumia bandari peke yake ambao waliachiwa na Waingereza. Walikuwa wanatumia bandari, wakipata pesa wanawasomesha watoto wa Singapore. Wakipata pesa kwenye bandari wanajenga jiji la Singapore. Wakipata pesa wanajenga viwanda. Wakipata pesa, yani utajiri wote wa Singapore umetokana na bandari peke yake. Hivi tunavyozungumza, Singapore ipo kwenye nchi 5 tajiri sana duniani. Na jiji la Singapore, kwa maana Smart City of Singapore, ni miongoni mwa majiji matatu au manne mazuri sana duniani. Kwa hiyo unaweza kuona nchi ambayo haina rasilimali kabisa, lakini imepata viongozi bora na imepiga hatua kubwa ya maendeleo. Ngoja nikupe mfano wa pili. Bila shaka nikupe mfano. Mimi namshukuru Mungu nilipata nafasi ya kusoma digrii ya pili nchini China katika jimbo linaitwa Hubei. Sasa jimbo la Hubei lina ukubwa wa kilomita za mraba 185,000. Jimbo la Hubei linaingia mara 5 katika nchi ya Tanzania, mara 5. Jimbo la Hubei lina watu milioni 70. Sasa bahati nzuri katika jimbo la Hubei hilo hilo Wachina wametenga maeneo makubwa sana ya kilimo. Yaani maeneo makubwa Wachina wanalima sana kwa ajili ya kulisha wakazi wa hilo jimbo la Hubei. Wametenga maeneo makubwa kwa ajili ya ufugaji. Wachina wanafuga sana nguruwe, bata, wanafuga sana. Wachina wametenga maeneo kwa ajili ya wanaita uvuvi wa kisasa, kwa sababu jimbo la Hubei halina bahari. Kwa Wachina wanazalisha wenyewe samaki katika jimbo la Hubei. Sasa kwa mara ya kwanza mimi ndo nilianza kushangaa. Nikajiuliza, kama jimbo la Hubei lina watu milioni 70 na linaingia mara 5 kwenye nchi ya Tanzania, maana yake kumbe Tanzania inaweza kulisha watu zaidi ya milioni 350. Na ndio maana nimewambia kwamba Tanzania inaweza kulisha watu zaidi ya milioni 600. Sasa siku moja nikawa namuuliza profesa, hivi ili jimbo la Hubei lina rasilimali gani? Yaani natural resources ambazo zinachochea ukuaji wa uchumi wa jimbo la Hubei. Kuja kutazama unakuta eti wao wanatumia wanazalisha madini ya chuma, kopa, madini ya chumvi. Hivi unanielewa? Yaani hawana madini ya maana ya kusema kwamba eti yanafanya.
Lakini jambo la kushangaza pia, eti jimbo la Hubei lina utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 660, mara 8 zaidi ya nchi nzima ya Tanzania. Sina uhakika kama unanielewa. Ndio maana nakwambia Mtanzania, kinachofanya nchi au kinachofanya kipande fulani cha ardhi kuendelea sana ni aina ya viongozi walionao. Wachina kuwa kiongozi wa jimbo ni kazi kuliko kuwa profesa hapa Tanzania. Sasa bila shaka umepata picha. Sasa sisi wa Tanzania, labda nihitimishe kwa kusema kwamba sisi wa Tanzania ni tajiri sana. Sisi wa Tanzania ni matajiri kuliko Nigeria. Sisi wa Tanzania ni matajiri kuliko Arabu. Sasa ukisema sisi wa Tanzania ni matajiri kuliko Arabu, mimi sizungumzii Waarabu wanaokaa Dar es Salaam. Umenipata? Wewe unakaa Dar es Salaam unajiita Mwarabu. Mwarabu mwenyewe kabisa, native Mwarabu mwenyewe kabisa, anakaa Mashariki ya Kati. Mwarabu kabisa anakaa Kuwait, anakaa Syria, Mwarabu anakaa Oman, anakaa Palestina, Mwarabu anakaa Saudi Arabia. Na nchi zote za Kiarabu ndugu zangu ni jangwa. Yaani utajiri wa Mwarabu unatokana na mafuta peke yake, mafuta peke yake. Mwarabu hana sosi nyingine ya utajiri zaidi ya mafuta peke yake, mafuta. Kwa hiyo unaweza kuona Waarabu wanatoka Dubai wanakuja hapa Tanzania wanachota utajiri. Umenipata? Wanachota utajiri wanaondoka nao. Alafu Watanzania wanatoka hapa wanaenda Dubai kufanya kazi za ndani. Ndio utaona kwamba ni kwa kiasi gani Watanzania wamefukalishwa, Watanzania wamevurugwa kwa kiwango ambacho hawaelewi kwamba wao ni matajiri. Ndugu wa Tanzania, nisikilize nikwambie, narudia tena. Watanzania wengi hawajui kwamba nchi yao ni tajiri sana. Sasa mimi nihitimishe kwa kusema kwamba tuache tabia ya kushabikia vitu ambavyo hamvifahamu. Unakuta mtu anashabikia kazi iendelee. Kazi gani? Watu wanakuibia, watu wanakufukarisha, unashabikia tu. Sasa mimi niendelee kutoa wito. Tafadhali niendelee kutoa wito. Samia Suluhu Hassan, tuachie nchi yetu. Narudia tena, tafadhali tuachie nchi yetu. Sisi hatukuchukii na wala hatuna ugomvi na wewe. Na wewe Mtanzania, acha tabia ya kushabikia vitu ambavyo huvijui. Lakini pia nitoe wito kwa wanajeshi. Ndugu zangu, kama nyinyi ni wazalendo, fungueni macho basi. Fungueni macho. Oneni nchi yenu ipo kwenye hali gani sasa hivi. Watanzania hawezi kuendelea kuvumilia ufukara. Asanteni kwa kunisikiliza.